Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Dakika 31 zimeondoka baada ya kugonga 11 kamili kwa saa za Dodoma, Tanzania. Kipindi hewani ni Dimba la Michezo, na sasa tunageukia katika kipengele cha matokeo. Tuangalie matokeo ya mechi ambazo zimechezwa jana pamoja na ratiba ya mechi zinazofuata kwa jana Jumatatu ambayo ni Agasti 24 kwa mwaka 2026. Ni kwamba matokeo kwa Tanzania, Young Africans walicheza na JKT Tanzania ambapo waliibuka na mabao 4-0. Yanga imeendelea kuwa na mwanzo wa ushindi kwa 100% kwenye ligi kuu. Na Coastal Union walicheza na TRA United siku ya jana na walitoshana nguvu kwa bao 1-1, na timu hizi ziligawana pointi katika mchezo wa jana. Ngoma draw, hakuna mbabe, wametoshana nguvu 1-1. Vyovyote utakavyosema wewe. Na ratiba inayofuata kwa siku ya leo, NBC Premier League mechi bado zinaendelea leo Agasti 25. Namungo FC watacheza na Fountain Gate FC saa 12 kamili za jioni. Kwa hiyo hapa tunahesabu kama dakika 30, dakika 20 na kitu hivi. Mechi hiyo itaanza na tayari wameshatangaza vikosi ambavyo vitaanza katika mchezo huo. Steve kasha kusogezea. Na mechi nyingine ambayo itachezwa kwa siku ya leo NBC Premier League ni Dodoma Jiji FC pamoja na Polisi Tanzania. Mchezo utachezwa hapo uwanja wa Jamhuri Dodoma saa 2:30 usiku. Kwa hiyo hapo tunatamatisha namna hiyo hapo. Na tukiangalia sasa kwa kifupi katika mechi ambazo zitachezwa muda mfupi ujao, kuanzia muda mfupi ujao, mechi na tukianza na timu sio Kiswahili. Timu ya Namungo FC wakikipiga na Fountain Gate saa 12 kamili. Ni kwamba matokeo yao ya hivi karibuni yanaonyesha ni kama walitoshana nguvu. Walitoshana nguvu, kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna ugumu kwa timu hizi kuweza kufungana. Unajua mkishatoshana nguvu bwana, kupata mshindi inakuwa ni changamoto. Na Namungo ina faida ya kucheza nyumbani, lakini Fountain Gate yenyewe inaweza kuwa na uwezo wa kuibuka na pointi. Kwa hiyo kwa utabiri wangu ni kwamba wanaweza wakatoshana nguvu au Namungo akaibuka na bao 1-0 dhidi ya Fountain Gate. Na kwa nini Namungo? Ni kwa sababu wao wako nyumbani. Tunajua bwana, ukiwa nyumbani tunaamini mtu kwao.
Mtu kwao, mtu kwao, mtu kwao.
Tunaamini ukiwa nyumbani mambo yanakuwa mazuri. Nikigeukia timu ya Dodoma Jiji pamoja na Polisi Tanzania, mchezo utakaopigwa saa 2:30 usiku, ni kwamba hii ni mechi ambayo ina historia ya sare nyingi na hawa pia wanatoshana nguvu. Na katika wakati wamekutana mara sita, mara nne ziliisha sare. Katika mara sita ambazo wamekutana, mara nne wameibuka na sare. Na Dodoma Jiji imekuwa na mwenendo wa magoli machache, huku mechi zake tano zilizopita za ligi zikiwa chini ya magoli 2. Kwa hiyo utabiri wangu kwa Dodoma na Polisi ni kwamba wanaweza wakatoka bila goli au wakatoka na goli 1-1. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu, ni mtazamo wangu, lakini haimaanishi kwamba ndio majibu halisi. Majibu halisi tutayapata pale uwanjani. Yes. Ehe. Dakika 36 zimeondoka bwana.